Kuna wachezaji wawili nawafanyia prediction kama Simba watawaangalia vizuri wanaweza wakafata nyayo za Samatta. HD Dilunga ana nafasi kubwa ya kuwa professional player. Mwingine ni Miraji, maskini ya Mungu, sijui ana matatizo gani sasa hivi. Hawa wawili wana nafasi kubwa kabisa ya kuwa professional players. Kwa hiyo Simba anatakiwa wasisite, na wakati mwingine wachezaji wazuri kama hawa, ili kutengeneza mapato mazuri kwenye klabu, unaweza ukawapeleka bila hata kudai pesa. Mimi niliwahi kujaribu, lakini bahati mbaya alikuwa anaumwa maskini ya Mungu. Kapombe tulimpeleka Ufaransa, hatukulipwa hata shilingi moja, lakini bahati mbaya kwenda kule wakampima wakakuta alikuwa na matatizo ya enka ambayo bahati mbaya imeendelea kumsumbua kwa muda mrefu. Nimefurahi sasa namuona anaanza kurecover na yuko vizuri sana. Ni mmoja wa wachezaji ambaye vile vile alikuwa na nafasi kubwa sana wakati ule kuweza kucheza mpira wa kulipwa Europe.
Na kwa upande wa wapinzani wenu Yanga unawaonaje? Kuna picha hiyo ambayo unaitazama kuwa develop vijana?
Na kuna mchezaji mmoja ambaye yuko nje tayari sasa hivi, nilipredict huko mwanzo akaenda Morocco. Yule anayo nafikiri ni Msuva. Msuva pia ana nafasi kubwa ya kuweza kwenda kucheza mpira Europe. Alafu na Azam wana wachezaji kama wawili watatu ambao na wenyewe wana nafasi kubwa ya kwenda kucheza mpira nje. Tusiogope kuuza wachezaji, sababu klabu itafaidika na nchi itafaidika.
Ibrahim Ajibu unamweka kwenye kategori ipi?
Pia na yeye ana nafasi kubwa, lakini kwa opinion yangu nimekupa hao wawili. Sina ugomvi na Ajib, lakini wawili hao nina imani kubwa kwa ile mchezo nikiangalia unaochezwa Europe. Ajibu kidogo yeye bado yuko very slow, inabidi abadilike mchezo wake. Ajibu ni mgawaji mzuri, lakini Dilunga anaweza akapenetrate na akakimbia na mpira na ni mwepesi sana. Miraji ni mwepesi sana kama alivyo Samatta, lakini mimi nakuhakikishia katika wote hawa mtu ana nafasi kubwa namba 1 kwa mchezaji wa Europe ni Miraji, ana nafasi kubwa sana.
Huyo ni Aden Rage akieleza namna ambavyo amefanya michakato mbalimbali kuweza kufanikisha baadhi ya wachezaji wa Simba, akimtaja Miraji Athumani, lakini pia akimtaja mchezaji Hassan Dilunga HD ambaye kwa hivi karibuni pia amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana, kitu ambacho pia kinaendelea kutengeneza ule uwezekano wa baadhi ya wachezaji pia kuongezeka kama alivyo Mbwana Ali Samatta ambaye amefanikiwa kucheza mchezo wake wa kwanza Uingereza, lakini pia amefanikiwa kufanya performance nzuri sana. Summer Goal what a head, ambako ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kufunga bao kwenye ligi bora duniani. Kitu kizuri zaidi amefunga bao la Kiingereza mbele ya Uingereza wenyewe, nazungumzia Summer Header. Ndivyo ambavyo baadhi ya watu pia wameweza kulipa jina kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu alifunga kwa kichwa, moja kati ya goli zuri sana ambalo pia japo alikuwa awezesha kushinda, lakini limeweza kufanya mazingira mazuri ya yeye Mbwana Ali Samatta kuendelea kujiamini, lakini pia kuaminiwa na mwalimu Danny Smith ambaye amempa nafasi dakika 90 katika mchezo wa ligi kuu kule Uingereza. Lakini tukiachana na hayo kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi ni kwamba kumekuwepo na hiyo sasa ambaye anazungumza Aden Rage kwamba ameendelea kufanya michakato mbalimbali ya kuwezesha wachezaji wetu hapa nyumbani, akimtaja Miraji Athumani ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa hayuko vizuri sana kutokana na majeraha aliyoweza kuyapata kunako Kombe la Mapinduzi, lakini pia Hassan Dilunga HD ambaye naye bado ameendelea kuonekana kwenye peak ya hali ya juu kwenye michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Baada ya tu ya kuingia aliweza kuequalize mchezo na mchezo kuonekana laini, mzuri, mwepesi, lakini pia dakika 90 na goli la pili pia akichangia kuweza kumpa Brazil. Namzungumzia Fraga ambaye amefunga goli la pili na la kwanza la Simba. Mastrika wawili ndani ya Simba. No thank you. Simba eneo la mwisho anahitaji miguu mipya, yani fresh legs. John Raphael Bocco anaonekana kachoka. Kagere anaonekana pia kachoka, anahitaji mguu mipya chini ya miaka 25, mwenye njaa zaidi. Gerson Fraga Vieira, obligado amigo, maana halisi ya kiungo wakati kisasa kwenye karatasi. Claudio Makelele, ila ndani ya uwanja Steven Gerrard, a typical box and box midfielder, and scan back four kusikika kwenye hiyo katika uchambuzi wa kina kueleza kisa ambacho anaweza kukifanya Fraga akiweza kufunga magoli mawili. Lakini pia Juma Mgunda anazungumzia kocha wa Coastal Union, kwa nini lakini kwa aliamua kucheza mchezo wa wazi dhidi ya Simba. Ukiangalia bila break hakuwa na wachezaji wa kupishana Na Simba. Jifunze Mgunda, mheshimiwa mpinzani aliyekuzidi, jilinde kiheshima toka kwenye hiyo mahakama ambayo imekuhukumu kwa sasa, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza na Simba ni kama aliamini zaidi kwenye kushinda kuliko kuamini kwamba Simba wangemfunga. Clatous Chota Chama, fundi mmoja anayepaswa kulindwa kama Malkia Elizabeth pale Buckingham Palace. Pasi zake za mboga mboga, akili yake ya mayai mayai hivi, ila matunda yake ni hatari kama nyundo ya hakimu. Sex midfielder ambaye ana smart movement za akili sana, slow but sure. Chama ana feel sana kwenye box, lakini pia ana feel zaidi akiwa ndani ya box mara zote, na ndio maana hata movement zake zinakuwa zinampeleka ndani ya box. Mkude Jonas Gerard, umeendelea kupata darsa, ndio maana ya kiungo wa kati, sogea timu inaposogea. Uzuri umecheza na Fraga ukakazia maarifa soka la kisasa, hilo ongeza pumzi na kasi. Leo ulituliza sana kiungo cha Wagosi. Ayub Semtwama, fundi Ayub kama pilipili kwenye uji wa iftar. Coastal Union ilimuhitaji sana Coastal, bila mguu yake kazi ya kutembea. Leo alikuwa na nyakati mbaya chini ya Field Marshal Gerson Fraga pamoja na Detective Mkude, ambako Sivan drop the sheet leo ama kwenye kaja na mbinu mpya ya kusaka clean sheet. Kushoto Gadiel Michael Pilau Misumari, kulia na Haruna Shamte Kachumbari na Miiba, kisha kati ni Ninja Taira Santos. Ndio namna pekee ya Simba watapata clean sheet kwenye kucheza na roho hizo. Ayub Lianga ndio ukubwa huo kaka, striker bora ni out and out, njoo chini, chukua huduma. Walikusaliti viungo, ndio nakubali, ulimsaliti mwalimu na kukubali, hukutaka kumpa plan B, ulitoka nje ya mchezo mapema sana. Bakari Nondo Mwamnyeto na safu yake ulinzi wameudanganya marketing yenu, si kweli. Mnakabia sana macho, hampangi vizuri, uzembe umesababisha mambo. Chezeni man to man, hii zone inawatesa sana katika pambano hilo. Lakini ili sasa tunaliunganisha na ile ambalo analizungumza Aden Rage akiwa ni rais wa zamani wa klabu hiyo ya Simba, lakini pia miongoni mwa wadau wakubwa wa soka hapa nchini Tanzania, akipambanua mambo kuweka bayana kuhusiana na kina Miraji Athumani, kina Hassan Dilunga HD, akidai kwamba wana wakati mzuri wa kwenda kucheza soka. Lakini pia alipoulizwa kuhusiana na Ibrahim Ajibu Migomba, yeye akadai kwamba ni mchezaji mzuri, lakini bado kuna vitu anahitaji kuwa navyo kwa sababu ya aina ya soka linalochezwa nje ya Tanzania, ikizungumzia huko ambako wako sasa kina Mbwana Ali Samatta kiliwakilisha taifa vizuri katika michuano mbalimbali, lakini pia ligi kuu Uingereza na mashindano mbalimbali yanayoliweka kwenye ramani taifa la Tanzania, lakini pia kuonesha ni kwa kiasi gani uwezekano mkubwa baadhi ya wachezaji mbalimbali unawezekana kwenda kucheza kunako soka la kulipwa huko Uingereza. Tukimtazama Mbwana Ali Samatta, movement yake kutokea Simba, TPD Mazembe, baadaye Genk, sasa hivi Aston Villa, akifanikiwa kufunga goli lake la kwanza kabisa kwenye ligi kuu pale EPL, English Premier League, akiaminiwa na kocha Dean Smith akimpa nafasi na kuweza kuonyesha kiwango chake baada ya kufunga goli la kichwa dakika ya 70 katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, huku Bournemouth wakihitaji kujinasua kule chini, lakini pia wenyewe wakitaka kujiimarisha katika nafasi waliokuwepo, lakini sasa wameshuka hadi nafasi ya 17. Kwa hiyo wana kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye michezo kadhaa iliyobaki ili kujinusuru kunako nafasi hizo za huko chini. Kubwa zaidi jingine, tukirudi kwa Aden, ni kwamba kuna jambo la kujifunza kwa Tanzania kuona ni namna gani baadhi ya wadau ambao tuseme wana connection na haya mambo ya soka kuweza kutusaidia kwenye baadhi ya mambo ambayo tumeshindwa, ikiwa ni pamoja na kuweza kupata mawasiliano, muunganiko na baadhi ya vitu ama watu ambao wamekuwa ni muhimu kwenye hili, nikimaanisha baadhi ya wadau ambao wako nje ya Tanzania ambao wanahitaji wachezaji wa aina hizi, nikimzungumzia kina Dilunga, kina Miraji Athumani ambao yeye amezungumza kuna uwezekano mkubwa hawa wakapata soko, lakini pia wakapata timu za kwenda kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakijituma katika klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe pia ndo kwenye rate ya umri ule ule miaka 20 na kadhaa, kwa hiyo inawezekana tukashuhudia pia wachezaji wengine wa Kitanzania wakipata nafasi ya kwenda kutumikia taifa nje ya Tanzania na kwenda kuonesha.
Ule uwezo wao mkubwa katika michuano mbalimbali, lakini pia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawili. Kwa nini wanatajwa kina Hassan Dilunga? Kwa nini wanatajwa kina Miraji Athumani, Sheva Shevchenko? Unaona ni tofauti kwa maana kwamba namna ya fighting yao, fighting spirit ya team, fighting spirit ya mchezaji, namna ambavyo anaonyesha nia ya dhati ya kuhitaji lango, lakini nia ya dhati ya kuhitaji timu ipate matokeo. Hilo ndilo ambalo amelizungumzia Aden Rage kwamba tumekosa aina ya wachezaji wa aina hiyo, kwa maana kwamba wale ambao wana dai lazima matokeo yapatikane, fighting, lakini pia kuonyesha ile spirit kwenye mchezo, kuweza kupambana kufa kupona, kuhakikisha kwamba kila kitu kinawezekana katika mchezo huo na kutengeneza mazingira mazuri ya timu zote kupata matokeo yanayoendana. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo, ambako hapa ndio makao makuu yake, nazungumza headquarters, na nimeweza kufahamisha kwa kina kwa kuchambulia, lakini pia kufahamisha kinaga ubaga kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi weekend hii, na ukikamilisha vizuri weekend yako basi na mimi uko salama salimin kabisa. Karibu tena wakati mwingine kwa kufuatilia taarifa zetu mbalimbali ya yale ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Simba wanaendelea kushikilia usukani kwa maana kwamba wana alama zao 47 baada ya kucheza michezo 18, mchezo wao 18 ikiwa ni dhidi ya Coastal Union, lakini wana mchezo siku ya Jumanne pia dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo utakaopigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, wakiwakaribisha Polisi Tanzania, moja kati ya pambano lililopigwa Februari 4 likiwa ni la pili kwa mwezi Februari, lakini pia likiwa la 19 kwenye mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kuna wachezaji wawili nawafanyia prediction kama Simba watawaangalia vizuri wanaweza wakafata nyayo za Samatta. HD Dilunga ana nafasi kubwa ya kuwa professional player. Mwingine ni Miraji, maskini ya Mungu, sijui ana matatizo gani sasa hivi. Hawa wawili wana nafasi kubwa kabisa ya kuwa professional players. Kwa hiyo Simba anatakiwa wasisite, na wakati mwingine wachezaji wazuri kama hawa, ili kutengeneza mapato mazuri kwenye klabu, unaweza ukawapeleka bila hata kudai pesa. Mimi niliwahi kujaribu, lakini bahati mbaya alikuwa anaumwa, maskini ya Mungu. Kapombe tulimpeleka Ufaransa, hatukulipwa hata shilingi moja, lakini bahati mbaya kwenda kule wakampima wakakuta alikuwa na matatizo ya enka ambayo bahati mbaya imeendelea kumsumbua kwa muda mrefu. Nimefurahi sasa namuona anaanza kurecover na yuko vizuri sana. Ni mmoja wa wachezaji ambaye vile vile alikuwa na nafasi kubwa sana wakati ule kuweza kucheza mpira wa kulipwa Europe.
Na kwa upande wa wapinzani wenu Yanga unawaonaje? Kuna picha hiyo ambayo unaitazama kuwa develop vijana?
Na kuna mchezaji mmoja ambaye yuko nje tayari sasa hivi, nilipredict huko mwanzo akaenda Morocco. Yule anayo nafikiri ni Msuva. Msuva pia ana nafasi kubwa ya kuweza kwenda kucheza mpira Europe. Alafu na Azam wana wachezaji kama wawili watatu ambao na wenyewe wana nafasi kubwa ya kwenda kucheza mpira nje. Tusiogope kuuza wachezaji, sababu klabu itafaidika na nchi itafaidika.
Ibrahim Ajibu unamweka kwenye kategori ipi?
Pia na yeye ana nafasi kubwa, lakini kwa opinion yangu nimekupa hao wawili. Sina ugomvi na Ajib, lakini wawili hao nina imani kubwa kwa ile mchezo nikiangalia unaochezwa Europe. Ajibu kidogo yeye bado yuko very slow, inabidi abadilike mchezo wake. Ajibu ni mgawaji mzuri, lakini Dilunga anaweza akapenetrate na akakimbia na mpira na ni mwepesi sana. Miraji ni mwepesi sana kama alivyo Samatta, lakini mimi nakuhakikishia katika wote hawa mtu ana nafasi kubwa namba 1 kwa mchezaji wa Europe ni Miraji, ana nafasi kubwa.